Naam, tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba asilimia 40 ya kaunti zimeandikisha ongezeko la vifo vinavyohusishwa na virusi vya ukimwi katika muda wa miaka 4 iliyopita, huku kaunti za Nyamira na Samburu zikiongoza. Kulingana na Baraza la Kitaifa linaloangazia magonjwa yanayoambukizwa la NSDCC, lengo la kitaifa kukabiliana na vifo vinavyohusishwa na virusi vya HIV halijafikiwa katika muda wa miaka 2. Baraza hilo limekiri kwamba lilikuwa limeweka lengo la kupunguza vifo hivyo kwa asilimia angalau 50, lakini halijafanikiwa kutokana na utata wa fedha, unyanyapaa pamoja na matatizo ya kitamaduni. Yanajiri wakati ambapo imebainika kwamba visa vya maambukizi kati kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto vimeongezeka katika kaunti ya Wajir, Mandera, vile vile kaunti Isiolo.
We wanted to reduce new infections by 75% from 2020 up to 2025. But what have we been able to do? We've only been able to reduce by 60%, falling short of our target, meaning that prevention, we have to do a lot. AIDS-related deaths, we wanted to reduce by 50%. It's an area that we need to see how to kind of strengthen because we reduced by only 2.5% within that period. Mother-to-child transmission, these are children who depend on us, the adults. Our target was less than 5%. This is a global target, as you all know. And this is the second time that we are giving it an attempt. In the previous strategic framework, we actually were targeting the same less than 5%, which is the global target. We were not able to achieve it. This time we reset it again in the current framework, and still we are at 7.3%, meaning that yes, we've seen some reduction, but we are far from our target.
Almost 6,000 new HIV infections between 15 and 24 years, and that's quite alarming for the country. And this is something that we want to call the whole society to order. We want to call for concerted efforts. We want to call all the religious leaders. We want to call all the community leaders that this is something that we must speak to, and this is something that we must end.
Wafanyabiashara mjini Kerugoya kwenye kaunti ya Kirinyaga wanakadiria